Chomoza, a hub of hope.
Haya, tunamshukuru Mungu, tunaendelea mbele toka pale saa 12. Mungu ametupa nafasi leo kwa dakika chache, ilikuwa tuwe na dakika nyingi za kuzungumza na mtumishi wa Mungu Bishop Dickson ambaye mara nyingi huwaga tunakuaga naye hapa kila asubuhi saa 12, na leo kidogo amechelewa, lakini sio kwa ubaya. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina yangu.
Habari ya uzima?
Ah, safi kabisa.
Wiki iliyopita tulikuwa tunaongea kwa simu.
Ndio.
Unaongea kwa simu ukanieleza kwa habari ya mtu ambaye alikuwa anatazama Chomoza, alafu kile ulichokuwa unahubiri kikamgusa, akaamua kumpa Yesu maisha yake.
Chomoza. Ni sawa. Ndio.
Lakini uliendelea mbele kwa kuniambia huyu mtu alikuwa ni mganga wa kienyeji ambaye alikuwa anashughulika na kuwatibia watu kupitia uganga wa kienyeji.
Ni sawa. Sawa.
Lakini baada ya kuwasikia maneno ya Mungu kupitia kwenye kinywa chako, akaona kwamba yampasa kusalenda na kuachana na hizo kazi za kiganga.
Ni sawa. Ndio.
Nikakusikiliza, nikawa very surprised na nikashangaa kwamba kama anaangalia TV ni mganga wa kienyeji, kuna waganga wangapi wanaangalia TV?
Ni sawa.
Ni wengi.
Sawa.
Lakini nikatamani kusikia sauti yake, tumuulize mawili matatu.
Sawa.
Ni kweli ameamua kuachana na kazi ya uganga? Kwa sababu ni kazi ambayo kiukweli ni ya kishetani. Mimi naomba niweke wazi hivyo.
Ni sawa. Ni kweli, ni kweli.
Yaani watu wanadanganywa, twende kwa mganga. Tumeona watu, shuhuda ziko nyingi, watu wanachanjwa chale.
Sawa.
Yaani mwanamke unamwona ni mzuri akija kanisani kwa nje muonekane, kiunoni huko kote kumezungushwa chale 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 humu, yaani kiuno kina ramani.
Nje. Muonekano. Sawa.
Ni kweli yupo?
Ni kweli yupo.
Tunaweza kumsikia basi?
Ndio. Kwanza labda mimi niwasalimie watazamaji.
Yes, maana nilikuwa niko na shauku hiyo kubwa.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji wa Chomoza. Kama alivyosema kaka Jimmy, mimi ni Askofu Dickson Cornel. Tunakuwa wote sasa siku za Jumapili saa 12 pale kamili mpaka saa 1 tukizijadili zile mada tata ambazo zinahusu imani yetu hii na maisha halisi ya Ukristo.
Kabisa.
Lakini leo tuna kitu tofauti kidogo kwa dakika chache.
Yes.
Kinahusu mtu mmoja ambaye alitazama kipindi wakati tunajadili hizo mada zetu tata. Yaani haikuwa hata mahubiri ya wokovu.
Kabisa, imagine.
Ilikuwa ni imradi aliposikiliza anasema yeye alikuwa anajua ni wale wachungaji wote huwa ni matapeli.
Imagine.
Wachungaji wote ni matapeli, na kwa hiyo kilichoko ni kwamba hao wako hapo tu kwenye biashara ya kutafuta pesa za watu.
Ndio.
Kwa hiyo alipofungulia alikuwa anatafuta tu TV yoyote asubuhi, anasema huwa anapenda taarifa ya habari. Kwa hiyo alikuwa anatafuta taarifa ya habari yoyote.
Asubuhi.
Sasa kwenye kupita pita akakutana na Chomoza.
Da. Hey.
Akaona watu wanaongea ongea. Hii Chomoza ndo kitu gani? Kwa hiyo akasema acha nisikize kama dakika moja nijue wanaongelea nini. Ndo akakuta tunafanya ile mijadala, maswali na majibu, mada tata za kimaisha.
Mada tata, maswali magumu.
Ndio. Kwa hiyo akasema acha nisikilize. Akasikiliza kama dakika 3 akasema wale wale tu wauni.
Du.
Akazima TV, akatoka nje. Alipotoka nje baada ya kama dakika 2 ndani yake akasikia sauti inamwambia, au uliowatoa wanaweza kuwa ndo msaada wa maisha yako. Akaamua kurudi kuwasha tena. Akarudi akawasha TV. Kwa hiyo alipowasha, anasema alipoanza kuangalia hivi, nguvu ikamshikilia asitoke mpaka mwisho. Akachukua namba ya simu, akapiga, tukawasiliana, akafanya maamuzi ya kuokoka. Alafu tukampeleka Moshi kwa mchungaji wetu mmoja yuko vizuri, ili aanze kukulia wokovu.
Wokovu.
Na leo tuko naye huyu ndugu, nataka ajizungumzie yeye kama mtu mzima. Kwenye Yohana sura ya 9 walimuuliza kipofu, ulikuwa kipofu kweli wewe? Ulizaliwa hivi? Wakauliza wazazi, ni kweli nyinyi wazazi? Wakasema ni mtu mzima, acha ajielezee mwenyewe. Hakuna haja ya sisi kumsemea. Kwa sasa nataka na sisi
Mpigie simu, mpigie simu, mpigie simu. Wakati huo pastor unamtafuta, tutajie namba yako ya simu Ezra, ili Ezra tuandikie pale kwa faida ya mtu wakati unamtafuta.
Okay.
Wakati unampigia tu simu akipokea tutakuwa tunamsikiliza hewani, lakini Tutajie namba ile ili tuweze kuiandika ya kwako.
Ya tunayoitumia kwa ajili ya huduma.
Ndio, ndio.
Acha nikutajie 0759
Sawa.
0759
62 56 73.
Sawa.
0759 62 56 73.
Sawa.
Fikiri Ezra atakuwa amesikia.
Eza ameshaielewa. Ikae hapo hapo Eza tafadhali. Twende kazi.
Sasa mhusika yuko hewani hapa tayari.
Tafute. Yuko hewani eh? Haya,
Labda tumsikilize. Naomba nianze na mchungaji anayekaa naye ili kudhibitisha kwamba sio uongo.
Sawa.
Najua tunaishi kwenye kizazi ambacho miujiza inatengenezwa.
Sawa, sawa. Haya.
Mungu anasaidiwa sana. Bwana Yesu asifiwe Apostle.
Amina baba.
Samahani, tuko hewani sisi kwenye TV Clouds hapa Chomoza.
Ndio.
Kabla ya kumsikiliza huyu ndugu ambaye unakaa naye aliyekuwa mganga ambaye alitukuta tunafanya mada zetu za mijadala ya kiimani na akavutwa na mwisho wa siku akakabidhi maisha yake kwa Yesu. Nataka nikusikilize wewe walau dakika moja au mbili. Je, haya mambo ni kweli kwamba huyo ndugu alikuwa mganga, ulimpokea wewe, na ni kweli amefika hapo akiwa na changamoto na sasa ameokoka na ni mshirika anayezaa matunda?
Ndio. Nakumbuka ulikuwa umenipa namba na akawa ulikuwa umenipa namba, kwa hiyo akanipigia na akanieleza kwamba amekusikiliza kwenye Clouds, na yeye alikuwa anajua kwamba hata ni mchungaji ambaye nani hiyo namba yake anayo.
Ongeza sauti kidogo. Ongeza sauti kidogo.
Kwa hiyo alikuwa anajua ni mtangazaji wa Clouds, akaniambia kwamba kuna mtumishi nilikuwa namsikiliza amenipa, na ni mtangazaji amenipa hii namba. Kwa hiyo nikampigia, nikazungumza naye, nikaomba naye, ndio nikachukua sala ya toba na akajazwa Roho Mtakatifu. Sasa kwa sababu ya mazingira hayo aliyokuwa amenieleza ya uganga, nikamwambia inabidi aje.
Wow.
Kwa hiyo nikamtumia nauli, akaja, alifika tarehe 31 mwezi wa kwanza, na kuanzia hapo alivyokuja nani, kwa sababu ya ule ufuatilizi alipata changamoto ya kuota mapele mwili mzima, na pia
Akaanza kuoza sehemu za siri, sio?
ndio. Kwa hiyo na yeye ndio akawa ameniambia kwamba yale maroho yaliyokuwa ndani yake yalikuwa yanatoka, nikaomba naye hayo mapele yakakauka, lakini pia alikuwa na mwanamke wa kipepo ambaye alikuwa yani ameshazaa naye mtoto. Kwa hiyo mtoto alikuwa anakuja. Siku ya kwanza nakumbuka alipofika akaniambia yule mtoto bado ananifuatilia. Kwa hiyo tukaomba naye. Baada ya hapo hiyo hali haikutokea tena.
Sawa, sasa kwa sababu uko naye tunaomba tumsikie yeye ili walau hata Uncle Jimmy hapa na Evans waulize yale maswali ya msingi ambayo yataufanya umma uamini kwamba mambo haya si ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Jovinari.
Amina baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Tuko kwenye Chomoza ulioiangalia ukajikuta umechukua namba na Yesu akakuokoa kutoka kwenye biashara ya uganga.
Amina baba. Amina.
Naomba utuambie vizuri majina yako kamili na umri wako.
Mimi naitwa Jovenali Emmanuel Mlambuzi, nina miaka 37.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta umetazama Chomoza na ukatusikia na ukafanya maamuzi ya wokovu na ukajikuta sasa tayari umeshakuja mpaka Moshi na sasa ni mtumishi wa Mungu unalelewa?
Mimi nilikuwa niliamka asubuhi na watch nikakuta imeweka Clouds TV na penda kufuatilia vipindi vyao, lakini baada ya kuwa naangalia nikakuta kuna kipindi cha kwako. Nilivyoangalia nikakuta ni wachungaji, nikatoa. Lakini baada ya kuangalia muda kidogo nikatoa, nataka hawa wachungaji na mimi sasa tukawa hatuendani, nikatoa.
Ukatoa.
Baada ya kidogo mara tena
Wachungaji? Hebu rudia tena hiyo sentence. Ukasema ulipokuta ni mchungaji ukatoa kwa sababu gani?
nilitoa kwa kuwa niliona hatuendani, hao wachungaji wengi ni Waongo. Sasa nikasema ni wale wale tu, nikaanza kufuatilia waongo waongo.
Ni waongo waongo. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimefika kama dakika 3 au dakika moja haikupita, hata dakika moja mpaka moja na nusu, nikarudisha tena. Niliporudisha, ninapenda kumwangalia huyo kukuta unatamka jinsi watu Kahama watu walivyokuwa wakivuta sigara, ukasema mimi na nilitaka leo nasikia watu ni wengi kwamba yani huyu kwake na watu wake. Rudie kidogo hapo kama kamenishika kidogo.
Hebu ongea ndio kwa kasi, lakini sio sana, kwa sababu maneno yanasikilizwa na watu.
Ongea taratibu.
Uongee kwa hatua kwa hatua, yani usikimbizane, ila ingawa tunakimbizana muda, lakini usiongee sana speed kwa sababu watu wanakosa ujumbe. Yani maana yake wewe ulikuta ananihoji anko kuhusu huduma nilivyoanza kama huduma chini ya miti na namna ambavyo nilikuwa naombea warevi, wavutaji wa sigara hapo kwa hapo na wanaacha.
Sasa nilipoona hiyo, kwa hiyo kidogo nikaanza kufikiria, nilipofikiria nikasikia roho moja hapo anakwambia, anasema sasa unaweza hawa watu, kuna watu wanateseka. Nakumbuka hilo neno alisema kuna watu wanateseka, sasa wanawezaje kupata wewe? Sasa mimi nikabaki kujiuliza, baadaye ikatajwa namba ya simu. Ilipotajwa namba ya simu nilisikia kitu kama vile kinanivaa, nikachukua hiyo namba ya simu, nilichukua namba ya simu. Lakini sasa unajua kweli kwenda kule, hiyo namba nilichukua kwamba kuna hiyo nimechukua kwa sababu sikuamini kama ni kweli, ikawa nimeichukua, lakini kila niliposikia ile roho ilikuwa na roho ya mwanamke tunasumbuana. Kwa hiyo kuanzia nimechukua hiyo namba, akapatikana purukushani kubwa sana, ukawa ugomvi na yule mwanamke wa kipepo ambao nilikuwa naye.
Wa kipepo. Kitendo cha kuwa umesikiliza na umechukua namba, mambo yakaanza kwenda vibaya.
Mambo yakawa vibaya kabisa, hali ikabadilika, nikashangaa ninapigwa mgongo, yani mgongo wa kupigwa ghafla ambao singeweza kuamka. Kwa hiyo nikawa nikihangaika, ndio nilikupigia simu. Nilipopiga simu ukaniambia subiri kidogo nakutumia namba ya mchungaji. Kwa hiyo nikajua huyo huyo sio mchungaji, nikajua aliyenipa ni mtu wa media. Ndio kaniambia kuna mchungaji na kuunganisha naye. Basi nikaunganishwa na huyo mtumishi wa Bwana. Sasa kwanza nilipounganishwa naye, mimi mambo yangu yakawa mazito sana, yani hali ikawa tofauti na nilivyokuwa nikiishi. Kwa hiyo mambo yakawa yamenilemea. Huyu bwana alipojaribu, tukazungumzia, tukaongea, tukafanya maombi. Aliponifanyia maombi, kwa kweli nilisikia utofauti na ule mgongo uliachia kwa muda ule, ule mgongo uliachia kabisa kabisa. Kwa hiyo nikashangaa, nikasema hivi kweli inawezekana hii? Inawezekanaje? Mbona mimi nimeenda kule nimeshindwa kupona kwenye matunguli yangu na kuna dawa fulani nimetumia, mgongo kutaka kuacha, kwa sababu hali yangu imekuwa nzito kiasi, na huyu amejaribu kunisaidia, ngoja nijaribu kuendelea naye. Niliendelea naye zaidi ya kama siku 3. Kwa hiyo ndani ya siku 3 zile mimi sikuwa na hata na pesa, nikamwambia tukaomba, lakini haya ni mambo ya kiroho. Huyu bwana alinikamata kiroho, nguvu ya kwangu iliyonikamata, sikuwahi kuamini kama mimi naweza kuacha mambo yangu nikaingia kwenye uokovu. Alikuwa jambo jepesi.
Subiri kidogo. Ulianza wewe kuwa mganga ukiwa na umri gani na ilikuwaje?
Na ametumika kwa miaka mingapi?
Mimi mganga nimeanza nikiwa mdogo miaka 13, lakini kuna miaka 2 nilikaa na bibi kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo mimi nikiwa na miaka 17 nikarasimishwa rasmi, nikaanza kutumika na kupiga
Ukakabidhiwa mikoba ukaanza kutibu watu ukiwa na miaka 17.
madawa niliachia. Miaka 17 nilikuwa madawa niliachiwa. Nimetumika kuanzia, yani nakadiria nimetoka kule miaka 17 mpaka miaka 37.
Tangu na miaka 15 mpaka una miaka mpaka sasa hivi una 37.
Miaka 17. Na sasa alikuwa anatupa simulizi ya namna ambavyo aliachua mikoba akaanza kuitenda kazi ya uganga akiwa na umri wa miaka 17 mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 30.
Sasa tuendelee pale. Na mtu amepewa mikoba toka akiwa mdogo.
Anakuambia ni 37 sasa hivi.
37.
Sasa ametumika kwenye uganga kwa miaka yote hiyo, lakini miaka miwili ya kuwa chini kufundishwa na nini.
Ndio.
Historia inaendelea.
Tuendelee pale tulipoishia. Karibu Pastor.
Juvenali, naamini mko hewani.
Ndio baba.
Sawa. Sasa tulikuwa tunaongea mambo ya muhimu sasa, kwa sababu muda pia sio rafiki na tuna ibada zinafuata, muda sio mwingi kutoka sasa. Naomba tukuulize tu yale ya msingi.
Lakini wakati huo ni mombe Ezra ile namba ya pasta iweke hapo.
Atuwekee.
Ninaamini kuna mganga mwingine Morogoro atampokea Kristo leo. Twende hapo.
Au hata kama sio mganga, ni mtu ana changamoto zake.
Hata kama sio mganga wewe. Una maisha yako tu yaelewi. Yaelewi.
Unahitaji msaada wa Mungu.
Karibu.
Sasa Juvenali,
Namba.
watu wanakusikia, wale ambao tulianza nao saa 1 pale wanafahamu tulikuwa na break ya kupisha kipindi kingine na sasa tumerudi.
Ndio. Ndio baba.
Na ulituambia wewe umeanza uganga, kujifunza uganga ukiwa na miaka 12 na umekabidhiwa kiringe kuanza kufanya kazi wewe kama wewe ukiwa na miaka 17.
Ndio.
Umesema ukipiga kwa haraka muda uliokaa ni kama miaka 25, yani tangu unaanza kujifunza na mpaka umeanza kutibu sasa ukiwa na miaka 37 ya umri wa kawaida wa kimwili.
Ndio, ndio, ndio.
Na ukatueleza namna ambavyo ulikuwa unatazama tu unatafuta, wewe ulisema unapenda taarifa za habari.
Ndio.
Ulikuwa unatafuta habari asubuhi, kwenye tafuta tafuta ukakuta Chomoza.
Ndio, ndio.
Ukasikiliza kama dakika moja ukasema kitu gani hiki? Uliposikia ni mambo ya wachungaji, hamu ikaisha na kiu ya kusikiliza ikaisha, ukasema ni wale wale matapeli tu hao.
Ndio, ndio.
Ukatoa.
Ndio.
Kwa hiyo ukakaa pembeni, kama baada ya dakika moja mbili tatu ukasema ukasikia ndani yako acha niangalie tena.
Ndio.
Kwenye kuangalia tena ukakuta Uncle Jimmy ananiuliza kuhusu nilivyoanza huduma kule Kahama chini ya miti, watu walivyokuwa wakisaidiwa kutoka kwenye vifungo na tabia mbalimbali.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku uliposikia mpaka mwisho ukawa umechukua namba ya simu.
Ndio.
Nilikuwa nimetoa namba fulani ya Tigo na ukapiga. Ulipopiga kwa sababu ya shughuli kuwa nyingi na majukumu, mimi nikachukua namba nikampa mchungaji ambaye yuko active, ambaye najua ana uwezo wa kusaidia kati ya wachungaji na walea kwa neema ya Mungu.
Ndio baba. Ndio baba.
Ndio huyu ambaye uliongea naye na ukaokoka. Ila wewe wakati unachukua namba ulifikiri ni mtangazaji, umekosea, ni namba ya mtangazaji, ndio amekupa sasa namba ya mchungaji uliokuwa unamuona kwenye TV.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo ukaongea naye na mtumishi wa Mungu akawa amekusaidia, ukaokoka, akakuombea shida ya mgongo uliokuwa nayo ukapona, na akakutumia nauli yeye mwenyewe mchungaji ili uende Moshi.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka tuanzie hapo kwenye ulipokwenda Moshi.
Ndio.
Kuna wakati unaongea na mimi nilipokuja Moshi uliniambia uliwahi kuwa na, ulipokwenda tu Moshi, kitendo cha kutoka na kuacha uganga,
Ndio.
mama yako mzazi alianza kuumwa,
Ndio.
na ukasema mama yako naye alikuwa ameanza kuchukua mikoba ya uganga.
Sio kuwa baba, alikuwa mganga.
Mama mzazi
Mama mzazi.
na yeye alifundishwa wakati mmoja na wewe, au yeye alikutangulia, au ilikuwaje mama yako akawa mganga?
Mimi nilitangulia nikaleta hivyo vitu. Baada ya kuleta hivyo vitu nilileta kama familia. Kwa hiyo baada ya kujiingiza kwenye familia ikamshika mama na mama tukamshika. Kwa hiyo mama akawa anatoa huduma.
Subiri kidogo. Kumbe wewe ndo ulikwenda ukajifunza na ukawa mganga, ukaaminika, sasa ukakabidhiwa mikoba rasmi
Ndio, ndio.
ili uanze kuagua na kufanya hizi kazi.
Ndio.
Ulipovifikisha nyumbani
Ndio.
vikamkamata mama yako,
Yaani mama akawa na yani akawa ni mtu wa kuniamrisha na dawa anaziona kwenye ndoto, akilala naona dawa nini, yani vikawa vimekuwa na nguvu kubwa kwa mama yangu.
yani ikaonekana kama mama sasa ndo mwenye kipawa kuliko wewe.
Family business.
Ndio, ndio, ndio.
Ya uganga.
Kwa hiyo mkawa na sasa kwa hiyo wewe na mama mkawa mmetengeneza madhabahu mnatibu pamoja.
Hospitali yao.
Tukaamua kutengeneza, mama akawa na kile kilinge. Baada ya watu kuwa wengi, mimi nikaamua kutoka pale kwenda kuanzisha kilinge kingine.
Kwa hiyo ukamwacha mama ana huduma yake mpya ya uganga,
Nikawa nimezalisha huduma nyingine.
na wewe umepata mtoto wa kiroho.
Hatari.
Haya mambo yalivyo iko hivyo hivyo, iko hivyo hivyo, na unaweza kuna vitu unajifunza. Sasa unapokuwa unazidiwa huna nguvu. Kwa hiyo kama mimi hapa ningezidiwa naenda kwa bibi Titi.
Kwa aliye kutengeneza.
Aliniamua yeye. Ninaposhindwa naenda kumwambia kuna mtu ananisumbua, nafanyaje? Kwa hiyo ninapopeleka mashtaka, yeye anajua ni watu gani wa kuambatana na mimi kwenda kutoa suluhu hiyo.
Sawa, tutoke hapo. Kwa hiyo ulipookoka ulifanya nini baada ya kuokoka kuhusu yale mavitu uliyokuwa nayo ya kiganga pale nyumbani na ile madhabahu ya uganga iliyokuwa nyumbani?
Kitu cha kwanza mimi nilikuwa na hasira mno, nilishikwa na hasira,
Okay, ulishikwa na hasira.
nilishikwa na hasira baada ya kuona hivi vitu, mama yangu amelala ameugua. Nikiangalia kwenye yale madhabahu inanionyesha ni vidonda vya tumbo vya mama, lakini vile vitu vilimpiga. Unajua, zilifikia hatua baada ya kuomba vile vitu vikavimpiga. Sasa mimi nikawa na hasira, nikaenda nikavichana chana, nilikuwa na mtu mmoja
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Maanake baada ya kuanza kusaidiwa na mtumishi wa Mungu niliyekupatia mchungaji wetu wa Moshi, ndo kadri wewe unavyofunguliwa mama yako akashikwa yeye.
akaanza kuugua.
Akaanza kuugua mama yako. Kwa sababu naye ni mganga, ila yeye hajaamua kusarenda.
Na hapa yani ninaomba kilichonitoa mimi kimtoe na yeye.
Sawa. Yaani maana yake wewe ulileta tatizo nyumbani jipya. Maana yake bora ungekuwa mganga uko mbali, lakini sasa umesababisha mama yako amekuwa mganga, ingawa wewe unatoka, ila mama yako bado ni mganga.
Ndio hawezi sasa, niliharibu.
Wao baada ya kuokoka vimeanza kuharibika.
Niliharibu na sio kuharibu hivi, nilikata kama mcherachera, nilikata mtu nikafikia hatua ya yaani nilishikwa na hasira kubwa sana ambayo sijui ilitokana na nini.
Baada ya kuokoka sasa ukaona huu ni ujinga, tunakaa hapa tunatumikia mavitu ya ajabu, ukachukua hatua ya kuharibu zile madhabahu.
Mabaya hayana mwenyewe. Ndio.
Ulipoziharibu mama yako akaanza kuumwa.
Ndio.
Na wewe ndio ukawa umesafiri kwenda kuanza madarasa ya kuria wokovu Moshi.
Lakini ndugu wakanitenga sasa, wakajua kwamba ndio, yani kwa kuwa nilikuwa na hii safari ya ghafla
Umekwenda kumtoa mama yako kafara.
ndio, yani
Huyu ndugu anasema baada ya kuwa ametoka pale, si ameshaamua ameharibu kila kitu. Mama sasa hataki kuachia ile mikoba, yale mapigo yakaanza kumpata mama yake mzazi.
Okay, okay.
Kwa sababu huyu sasa amekuwa huru, Yesu ameingilia kati.
Amekuwa huru, Yesu ameingia ndani yake.
Na yeye ni mganga, alikuwa waganga anashirikiana wawili, yeye kaleta uganga ila mama kaushika haraka. Mpaka maana yake shetani anachokifanya, mtu anakuwa na kipawa genuine cha kimungu. Kwa kama mama anaota hadi dawa, hizo dawa kwamba ukienda pale sehemu fulani utaokota kitu fulani utampe huyu atapona. Huyu mtu maana yake anaweza akawa na huduma hata ya unabii ndani. Kwa shetani anakiwahi kile kipawa ili akitumie upande wa giza.
Ile akitumia upande wa giza. Se.
Sasa mama ameshaona faida, anapatapata viera, anaagua watu, hataki kuachia. Kwa hiyo alipookoka na kuharibu ile madhabahu, mama mzazi akawa hoi, hawezi kuinuka. Hoi kama mtu anayetaka kufa. Na huyu kumbuka ametoka nyumbani kwenda Moshi ili aanze madarasa na akulie wokovu. Sasa watu wakawa wanasema amemtoa mama yake kafara ili apande
Kafara.
Okay. Ila
labda au
Apande linki.
apande si
apate mali.
yeah.
Kwa hiyo ndugu akamwacha wote, hakuna anaye kuwasiliana naye, anayefanya nini? Kwa sababu wanaona anataka kumuua mama yao.
Ka hatari.
Lakini naomba tuambie sasa kuhusu maisha sasa ulipokuja hapo
Pazito.
Baada ya kuokoka.
ukaanza kujifunza neno, ukaanza kufundishwa kufunga. Umeniambia ulipokuja hapo mtumishi wa Mungu alianza kufundisha kufunga, kuomba, kumjua Mungu. Umewahi kufunga kiasi gani? Yaani ile ya kwako maombi ya kufunga.
na mimi nafunga tatu kavu, naweza kufunga kwa mwezi mara tatu, mara
Amen.
Tatu kavu hizo.
tatu kavu.
Ehe, ulikuwa unajua kusoma na kuandika? Maana kama ulianza uganga ukiwa na miaka 12, ulikuwa labda uliacha shule au ulikuwa hujakanyaga shule kabisa?
Na mimi sikubahatika kwenda shule wala sijui kusoma wala kuandika, na mimi najua kutumia simu tu kwa uwezo wa Mungu. Ninajua kuchukua kwamba huyu ni fulani, ni kitu ambacho umechezewa na kariri, yaani kichwa changu na kichwa kwamba
Una kichwa kizuri cha ukariri.
na kariri tu, na kariri kwamba
Shetani anadanganya watu aise.
Kwa hiyo nilipokuja Moshi ulisema mchungaji ndo amekuwekea program sasa uanze kujifunza kusoma na kuandika ukiwa na miaka 37.
ndio.
Umeshaanza kushika mambo sasa.
Zile herufi za lazima, A, O, B, B.
Hizo nimeshajua
Jina lako?
Najua sasa hivi.
Wow. Wow.
Sawa.
Jambo zuri.
Cha mwisho kabisa, Mungu amekutoa wewe kwenye hayo na umefunguliwa. Nilipokuja Moshi nilisikia kwamba mlikuwa mna maombi ya kutembea mji mzima mnaomba, wewe na mchungaji na timu ya washirika hapo wa ABC Moshi. Na kutokana ninyi kuna watu ambao wameokolewa hadi wa imani tofauti na Ukristo, na warevi, wavuta sigara, wavuta bangi, wale mateja. Naomba tuambie kuhusu watu kuokoka ambao wameokoka kwa sababu umewashuhudia wewe na wamekuwa washirika kanisani ndani ya huo mwezi mmoja na kitu tu wa kufundishwa, na wewe tayari umeshaanza kuwa mvunaji wa roho za wengine.
Nilitaka nielezee kitu kidogo baba. Nikiwa kwenye nguvu za giza nilishawahi kuona haya maombi ambayo nilikuja nikakutana nayo stendi. Kuna watu walikuwa wakiomba hayo maombi wanapuliza sana.
Maombi anayoyasema ni maombi ya kutembea, kuomba, kuombea mji, kuombea maeneo. Kila saa 5 mpaka saa 8 mtumishi wa Mungu huyu, mchungaji wangu wa Moshi, yeye na timu yake huwa wanafanya maombi ya kutembea kuombea mji, waliofungwa na ulevi, makahaba, kila nguvu zilizoshikilia mji, roho za umaskini. Sasa kumbuka, kila tatizo unaliona sehemu lina chanzo rohoni. Kama kuna sehemu watu hawasomi, sio kwamba wapendi shule, kuna nguvu za giza zimewekwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha watu wasisome.
Wasisome.
Kama ni biashara, watu kupata hasara, labda Wakristo wote wasiuze. Kuna watu wanakaa na program kwamba Wakristo wasiuze kwa sababu watakuwa na nguvu kwenye mji. Makanisa yasikue, mambo yasiende. Sasa hawa ndugu wanafanyaga maombi ya kutembea, na kutokana na maombi watu wanaokoka sana, kwa sababu ukishawafungua rohoni utawapata kesho ukiwahubiria.
Amen.
Sasa huyu ndugu anaeleza kwamba hayo maombi walikuwa wanayaomba baadhi ya watu kule alikokuwa akifanya uganga. Sasa akawa anaona madhara wanayosababisha kwa sababu wanaua mipango yote ambayo wao wanaitega, au akiomba wanavivuruga. Kwa hiyo alipokuja na Moshi, mtumishi wa Mungu akamuingiza na yeye kuomba. Wanatembea naye usiku kuomba maombi ya usiku, Masaa 3 kila siku.
Ya usiku.
Ndio kitu ambacho alikuwa anakisema kwamba anajua nguvu yake, nguvu ya haya maombi. Sasa tuambie matokeo, watu, mwitikio wa watu kuokoka, warao kupitia wewe wameshaokoka watu wangapi?
Watu baba walikuwa wengi, niliwahi kuwaleta vijana zaidi ya 12.
Wow.
Lakini kupitia hayo maombi vijana wengine wakaokoka. Kila watu wakiombewa na watoa kule stendi na waleta kwa baba, wanapata neno. Baadaye wale vijana wakirudi stendi, hawezi hata kaa stendi, wanaondoka wanarudi majumbani kwao. Wengine na yeye walikuwa wanalala pale stendi, tukienda sasa hivi unasikia wanakwambia huyu hayupo, alishaondoka. Kwa hiyo wale watu ile field ilikuwa stendi, tukifika pale stendi unakuta wale watu kwenye mazingira yale hawapo tena. Kwa hiyo mtu akifunguliwa anasema huyu nani hapa anafanya nini, kama ilivyotokea kwangu. Kwa hiyo watu wengi vijana wakawa wanaondoka. Mpaka sasa hivi vijana walioko kanisani ni vijana kama watatu ambao ni wakubwa, lakini vijana wadogo wengi wanazidi kufunguliwa na watu wanapenda, na ingekuwa inawezekana, sitakuwahi kujua, lakini kama pale stendi ile watu wanavyokuwa wanapona kwa nguvu, na ni vijana wadogo wadogo, hakuna mtu anayepita miaka 30, sana sana 20, 25, mwingine 16, au ni watu walioathirika na madawa ya kulevya na kunywa pombe, kuvuta sigara. Kwa hiyo hiyo roho iko yale mazingira ya stendi hapa Moshi. Kwa hiyo ndio tunayopita nayo mpaka sasa hivi. Tunamshukuru Mungu kwa kila anavyozidi. Kuna baadhi wameshajitambua mpaka wapo kanisani. Hata ukipiga simu sasa hivi wanapiga simu, nakuja kanisani, nakwambia nakuja baba, nakuja. Kwa hiyo maombi.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Maana yake anajaribu kusema huyu ndugu ni kwamba unaweza ukamkuta mtu ni chokora analala mtaani, au ni mtoto wa mtaani, au ni kibaka anakwapua, ila kiuhalisia hata yeye ajui anafanya nini kwenye hilo eneo.
Wa mtaani, mpiga debe au anakwapua,
Maombi yakianza kufanywa, haya maombi ya kutembea, hawa watu akili zinarudi, anasema hivi nafanya nini hapa Moshi?
Lakini baada ya maombi wakifunguliwa,
Anarudi kijijini, anakwenda kuanza maisha.
See?
Au anakwenda anaanza kutafuta maisha sehemu nyingine, anaacha kufanya zile kazi za kupiga debe, Uteja, ulevi, ukabaji.
Uteja, kuvuta sigara, ulevi, ukabaji.
Kwa hiyo watu ni wengi ambao wameshawaleta kanisani kupitia programu hii na wameokoka na wanaendelea na wokovu, na wengine wameondoka kurudi kutafuta maisha, sasa akili zimerudi.
Amen. Tumalize naye.
Sawa. Kwa hiyo unasema nini kuhusu mtu anayetazama, aidha ni mganga wa kienyeji kama ulivyokuwa, au anakwenda kwa waganga, au ni mshirikina?
Au ni mshirikina,
Hata yeye labda alikwenda akaingia kwenye mikataba, ila anaogopa, walimwambia ukijaribu kujitoa unakufa, ukisema utafute wachungaji utakufa. Unamwambia nini mtu wa namna hiyo, labda amejiingiza kwenye mikataba mikubwa na wanamwambia ukitoka unakufa,
Hiyo unasema baba, hata mimi niliambiwa hivyo, na sio kwamba ni kujaribu. Ukiingia sehemu ambayo ni dhaifu, yani ukaenda kama unatania, unakufa kweli kwa kile kilichonitokea mimi, kwa sababu mimi nimepigwa vidonda mwili mzima mpaka sehemu za siri zikawa zinatoboka toboka. Kwa hiyo unapokuwa mganga, hawa waganga, ngoja labda kwa ufupi, ngoja nijaribu kuwaelezea kidogo. Mtu anaamka asubuhi anakula andazi, huyu amekula mkate, huyu amekula wali, huyu amekula ugali, huyu amekula muhogo. Wale wote shida ni kujaza tumbo, sio kwamba tatizo ni chakula. Wale wamekula washibe, lakini hata kama ulienda kwa mganga akakupa dawa, jua wewe ni mfasi wa yule mganga. Mimi leo hii ni mfasi wa Pasta Baba Askofu Kabubunda, mimi ni mfasi wake. Kwa hiyo hata huko kwenye uzinzi kulipokuwa ndani ya giza, kuna watu wengi, yani watu wengi ambao tunawapa madawa, unamwambia nenda uchukue pale mlangoni kwako, ufanya hivi, hii nenda ukafunge kule chumbani kwako. Kwa hiyo hata kama unajua kwa hivi sasa unaitazama, kama una kitu cha namna hiyo, hauwezi kupona kwa nguvu ya kichawi. Kwa hiyo unabidi ukabidhi, hata kama ni kachupa kanakolinganaje, unapomaliza ukakabidhi, yani wewe utakuwa umezaliwa upya, usiokuwa huru. Na sisi tunajua kwamba wanasema lazima Biblia imetaja, sio sisi, uzaliwe mara ya pili,
ambako ndo kuokoka sasa.
ambapo ndiko kuokoka huku sasa. Kwa hiyo na mimi nimejiona nimezaliwa mara ya pili, ile ngozi niliyokuwa nayo, hata ungeniona madoa madoa, ile ngozi imetoka, na mimi nimejiridhisha kweli nimezaliwa kweli na maono ninayoyaona.
Sawa. Pointi ya msingi wewe unayesikiliza na kutazama ni kwamba kama una ilizi, una chale, una chochote ulikipata kwa mganga, usije ukasema ni miaka 10 imepita. Wewe umeunganishwa kwenye mtandao mrefu.
Wewe ni mfuasi.
Yaani utake usitake, wewe unafuatiliwa, unaendeshwa na hiyo madhabahu iliyokutibia, hiyo madhabahu iliyokufanya chochote. Umeungwa tayari, ni mtandao mkubwa. Unaweza ukawa unashangaa vitu haviendi, unasema lakini mimi nishaacha uganga mbona muda mrefu, siendi kokote mimi, ni zamani sana. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, kile kitendo cha kwenda ukaimwaga damu yako ukapigwa chale au ukapeleka hela yako, ile hela maana yake uchumi wako umeuleta pale, hiyo hela uliyoikusanya pale ukaleta kwamba labda leta shilingi 20,000, leta shilingi ngapi, leta mbuzi, leta kondoo, leta nini, leta ng'ombe, chochote ulichokipeleka maana yake pale, hiyo ndio connection. Umeuza uwezo wako wa uchumi kwenye madhabahu. Kama ulikuwa unasema nataka nimtulize mme, ukweli ni kwamba ndoa yako hauna mkononi mwako, inaendeshwa kutoka sehemu nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo kama unasikia, ukweli ni kwamba Mungu anaweza akakusaidia. Kama anatoa waganga wenyewe wanaokuagua wewe, maana yake wewe ambaye ni mwathirika tu wa kujihusisha na ushirikina na hii michezo, unaweza ukasaidika kwa urahisi. Lakini niongeze, inawezekana labda ulijiunga na vyama vya siri, tunaita secret societies, yani hivi vyama kwamba kuna sehemu njoo kujiunge huku utapata pesa. Sitataja majina kwa sababu kuna baadhi ya vyama vina hadi huku vinaruhusiwa, vina hadi majumba yao. Lakini unajua kabisa waabudu shetani, ulijiunga kwenye chama cha waabudu shetani, uliingia tu kwamba unataka utajiri, wanasema tutasaidiana. Unaona mtandaoni watu siku hizi wanakuambia chukua mshumaa, chukua hiki, ongea hivi usiku.
Yeah.
Imeshaanza kuwa common.
Imeshaanza kuwa common.
Mtu anakuambia wala usio uchawi, chukua yai, nenda njia panda, fanya hivi, hizi ni nguvu za asili.
Mtu anakufundisha bana, sio uchawi. Hii mazingaombwe sio nini. Yes.
Nakwambia hakuna nguvu isiyokuwa na chanzo. Ili mradi si Mungu, ni maelekezo fulani umeokota barabarani. Hiyo nguvu ina mtu nyuma ambaye humjui wewe. Watu wanakuambia tuna hela sasa, ndio maisha halisi haya. Watu wanaonesha hela mtandaoni na kwingine. Rafiki yangu, ukiona vya hela ujue vimeundwa.
Ujue vimeundwa.
Na aliyeviunda umjui.
Tumshukuru sana kaka yetu nani Juvenal, ili nataka tu uzungumze na mtu mmoja, nataka tutoke naye tu hewani.
Juvenal. Naomba tukuache muendelee na ibada huko, sisi tumalizie kipindi.
Okay. Naguswa kwamba kuna mtu ametazama pastor.
Ndio.
Zungumza naye.
Sawa.
Muombee.
Sawa.
Zungumza naye. Yaani inawezekana ushuhuda huu umeamsha kitu ndani yake.
Sawa.
Asema basi atoke hapa, tuombee tu kidogo ili ni uweze kwenda kwenye ibada na sisi tuende kuendelea na ratiba nyingine, maana mtumishi wa Mungu anafuata hapa Fred Msungu. Ulikuwa unasemaje?
Au muongoze sala ya toba. Mtu sasa anasema mimi nataka nimkabidhi Yesu maisha yangu.
Yesu maisha
Sawa. Kitu cha muhimu sana kumbuka, hakuna maneno yasiyokuwa na roho nyuma yake. Kama ni maneno ya uovu yatakuambukiza uovu. Kama ni maneno ya Mungu na yanatoka kwenye kinywa cha mtu mwaminifu wa Mungu, yanabeba nguvu za Mungu. Huyu ndugu alikuwa anasikiliza kama hivi, yeye ni mganga, anafikiri ni utani, akajikuta ameokolewa mpaka umesikia ushuhuda wake. Maana yake naona itazama, nguvu za Mungu hazina mipaka, hazichagui dini wala dhehebu. Ila cha kwanza kabisa ni lazima umruhusu Yesu aingie ndani yako. Yesu asipopewa nafasi hawezi kufungua kutokea nje. Yesu alisema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi Yesu nitawapumzisha. Anapumzishwa aliyechoka, anapumzishwa aliyeona kwamba hawezi peke yake. Kwa hapo ulipo na unatamani Yesu aingie ndani yako, akupe maisha mapya, na unatamani msaada wa kiroho, hiyo namba iko hapo makusudi hapa, unaiona ni kwa ajili yako. Lakini cha kwanza naomba ukubali kuokoka. Mpe Yesu maisha yako ili apate uhalali wa kufungua, apate uhalali wa kutoa kwenye hilo shimo la dhambi, shimo la magonjwa, tabia sugu uliyojaribu kuiacha bila mafanikio, mambo ambayo hayaendi. Lakini cha kwanza mpe Yesu maisha yako. Ukiwa hapo ulipo, kama unaweza piga magoti. Mimi natamani mtu akiokoka aokoke kwa uzito. Ukipiga magoti ni tofauti na ukiokoka umekaa kwenye sofa. Ni tofauti na ukiokoka ukiwa unaangalia tu hivi, hautachukua uzito. Piga magoti, niombe na wewe unayetaka kuokoka na nikuombee. Baada ya hapo utanitafuta kwa namba hii iliyoko hapa chini. Tutawasiliana na wewe na tutaona namna ya kusaidia uendelee mbele. Piga magoti ombe. Rudia maneno haya kutoka ndani, labda naomba mnisaidie kuyarudia ili tuwatie
moyo. Ili tuwatie moyo wale wanatutazama.
Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, Mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi. Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe Dhambi zangu zote.
dhambi zangu zote. Ninaungama.
Ninaungama Dhambi hizi.
dhambi hizi. Na uovu wote.
Na uovu wote.
Ninakuomba.
Ninakuomba.
Unisamehe.
Unisamehe.
Ninatubu.
Ninatubu.
Nikimaanisha kuacha.
Ninatubu kuacha.
Ninaomba uingie ndani yangu Yesu.
Naomba uingie ndani yangu Yesu.
Uwe Bwana.
Uwe Bwana Na Mwokozi Wa maisha yangu.
na Mwokozi. wa maisha yangu. Unipe maisha mapya.
Unipe maisha mapya.
Unibadilishe kabisa.
Unibadilishe kabisa.
Unifanye kiumbe kipya.
Unifanye kiumbe kipya Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ikiwa umeomba maombi haya kutoka ndani kama tulivyoomba na wewe, tayari umeokoka. Hongera kwa kuokoka. Chukua namba hiyo ya simu hapo ili tukusaidie kukua kiroho.
Amen. Amen.
Tukuelekeze wapi utakwenda kuabudu.
Amen.
Kama uko Dar tutakuona uso kwa uso. Kama uko mikoa ambayo tuna wachungaji waaminifu, tutakuunganisha nao upate msaada wa karibu wa kukua na maombezi zaidi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Nashukuru sana Uncle Jimmy kwa kazi nzuri hii. Asante Evans. Mungu awabariki sana.
Karibu sana.
Chomoza, a hub of hope.